Mnandi Junior, Mnandi JR, mara baada ya watani zenu Young Africans kupoteza, nyinyi hii leo mnacheza dhidi ya Mashujaa, na macho ya watu wengi ni kuhusiana na mchezo wenu ambao utapigwa hii leo. Vipi, na nyinyi mtafuata njia ya Young Africans kupoteza ama mnakwenda kupunguza gap la alama kwenye msimamo wa ligi kuu NBC Premier League?
Kwanza niseme kitu kimoja, mchezo wetu wa leo hata kama nyuma mwiko jana asingepata matokeo ambaye kayapata, bado mchezo wetu ungekuwa mgumu sana, usingeweza kuwa mchezo mwepesi. Hilo tunafahamu, hakuna mwana Simba hata mmoja ambaye hilo alifahamu. Kila mwana Simba anafahamu hilo, lakini pia benchi la ufundi linafahamu hilo, wachezaji pia wanafahamu hilo, kwa sababu wana picha marejeo ya mchezo ambao tumecheza msimu uliopita pale pale Lake Tanganyika. Kila mmoja anafahamu ni shida gani ambayo tulikutana nayo, changamoto gani ambayo tulikutana nayo, na kwenda kushinda dakika za jioni ndio tunakuja kupata goli moja ambaye linaenda kutuweka sisi kuwa sehemu salama, ambaye na mchezaji aliyofunga mpaka sasa hayupo tena kwenye ardhi ya Tanzania, yuko mbele kwa ugaibuni anakula mtori huko. Kwa hiyo naamini hatutoenda kwenda kizembe, na ndio maana Simba wameiona imesafiri jana wakati mchezo ni leo. Kwa nini imesafiri jana? Imeenda kimkakati. Unapokwenda mapema inawezekana kuna baadhi ya vitu unaweza kwenda kukutana navyo. Unajua sisi sasa hivi tunacheza kivita, eh? Yaani sasa hivi hatuchezi tu ili mradi mradi, tunacheza kimkakati zaidi. Sawa eh? Unajua kumchinja kobe ni timing. Kama huna timing huwezi kumchinja kobe. Kwa hiyo sasa hivi tuko kitiming timing yani. Kuhakikisha kwamba tunamalizana na hao watu wote ambao tumebaki nao. Sasa hivi hatutaki kudondosha alama hata moja kwa kipindi hichi tulichokuwa nacho. Na tulijua hizi alama tano za watani zetu hizi zitayayuka tu kama zilivyoyayuka mwanzo na zikarudi tena zikayayuka zikarudi tena. Nilisema awamu hii zikianza kuyayuka ndo bye bye, hazirudi, ndo tuondoke. Hiyo ni lala salama, ndo majibu haya hapa. Hii ni lala salama. Kwa hiyo Simba hatutoweza kwamba kuingia kwenye mchezo wa leo tukaingia kirahisi rahisi tu tukawa na handover, yani tu watu tunafurahia sherehe ya nyuma mwiko kufungwa. Hatufurahii zaidi sherehe ya nyuma mwiko kufungwa. Tunachofurahia sisi nyuma mwiko kwenda kukatwa siri ndio tunachozielekea sisi, alafu siri kakata mtoto wake. Hicho tu. Hatufurahii kwamba kufungwa, tunafurahia kwamba siri imekatwa na mtoto. Kakataa isikatwe na mkubwa mwenzake, mtoto wake mwenyewe kamzalilisha jana. Hicho ndio kimetufanya sisi tufurahi, lakini haiwezi kuchukulia kwamba furaha hiyo ikatupelekea tukajisaulisha kwenye mchezo wetu wa leo. Tuko sawa sawa, tuko imara na tunafahamu toka jana usiku. Sawa, wanafanya kazi kubwa sana kwenye huo mchezo kuhakikisha Simba anaenda kupoteza alama. Na sio alama tu, hata wanahakikisha kwamba wachezaji wetu kati ya wawili au mmoja apate injured ama mmoja apate red card kwenye mchezo wa leo. Hiyo mipango sisi tunaijua. Kwa sababu mimi binafsi huwa nawaza ya kesho. Pamoja na hapa nimeamka saa hizi niko salama, lakini hapa nilipo nawaza ya kesho. Pamoja sijafika, lakini uwezo huu wa kuwaza kesho ninao. Pamoja hakuna ambaye anajua kesho yake, ila mimi fikra za kuwaza kesho ninazo. Na najua kwamba hapa mtu anafikiria nini. Hata wewe Mnyasa anajua hapo unafikiria nini sasa hivi na kesho utafikiria nini kuweza kuendesha majukumu ya familia yako nyumbani. Kwa hiyo unafahamu nyuma mwiko walichokifanya baada ya mchezo wao jana kuharibika. Walichokifanya na kijua mpaka sasa hivi. Lakini hicho walichokifanya tunakijua na tunahakikisha hicho walichokifanya hakitofua dafu kwenye mchezo wa leo. Iwe mvua, iwe jua, sawa. Afe mkulima livunjike jembe, afe Mmasai uvunjike mkuki, leo lazima kieleweke. Kinamna yoyote hatutokubali kupoteza tena alama kirahisi rahisi. Sawa? Hatutokubali kudondosha alama kirahisi rahisi. Kama kadondosha alama tatu zidi ya mwanae alomzaa mwenyewe na kamvisha nepi mwenyewe, lakini mwisho wa picha huyo mtoto akaja kumvua nepi baba yake usiku wa manane, ile ni aibu kubwa, hatutaweza kukubali. Kwa hiyo kwa namna yoyote tutapambana na tutapata alama tatu muhimu leo. Wewe kama mashujaa katafute sehemu kwa wewe shujaa, sio kwa Simba Sports. Simba Sports lazima achukue alama, utake usitake, leo lazima upasuke tu. Sisi haturuki mageti wala hatugomi kuingia nyumbani na wala hatuendi kwenye Lake Tanganyika. Sawa, twende ziwani sisi. Sisi tutavalia nguo kwenye vyumba hivyo hivyo ambavyo vimeandaliwa kwenye huo uwanja. Sababu wenzetu washawahi kuvunja geti, uwanja wetu toka umejengwa toka mkoloni. Hakuwa hajawahi watu kuvunja kupita geti la uwani. Nyuma mwiko akavunja na wakapita na wakafa chuma moja. Nadhani unaikumbuka ile mechi. Tadeo Lwanga anawakandamiza pale. Bernard Morrison anavua boxer, anabaki na pati lile. Maana sio chupi lile, pati la wale watu wa kizamani. Uwanja ule ule. Kwa tuwaambie mashujaa, mlichokifanya msimu uliopita na hao familia yenu, kupanga mipango yenu kuhakikisha kwamba mnapata alama. Sio msimu huu. Msimu huu namna yoyote lazima tuwamalize. Kwa mchezo wa leo Mnyasa nakwambia, Yanga wamefanya kazi kubwa sana usiku kucha kuhakikisha Simba leo lazima apoteze alama. Hilo sisi tunalijua.
Wamefanya?
Wamefanya kazi kubwa sana kwenye tunguli baada ya kupoteza jana kwa watoto wao. Tuwaambie tu, kutangulia sio kufika. Hiyo baskeli ya miti tutaikuta Gongo la Mboto hapo. Yaani hatuna shida nayo, hiyo Gongo la Mboto tutakutana nayo.
Na tutawaacha na sisi tutasonga mbele ya safari. Hiyo wakae wakijua. Njia zao wanazozitumia zote tushazijua. Na bora waachane na mechi zetu. Hiki wanachokifanya kwenye mechi zetu ndio wanaendelea kutengeneza sumu, sisi tukawakomesha mapema. Tunaweza tukatangazwa mabingwa tuna mechi 5 ujue. Sasa hivi tuna mechi 8, tunaweza tukatangazwa mabingwa tuna mechi 5 mkononi. Sasa kama mnataka tutangazwe mabingwa tuna mechi 5, endeleeni kufanya hicho mnachokifanya. Huo mafia sisi tunauweza. Kama tunawafanyia Waarabu wanakuja kwenye taifa hili nao wanakaa, wewe nani? Yaani tulikuwa hatujaamua sasa. Sasa mkigusa sisi tutamaliza.
Kwa leo
Endeleeni kufanya hicho mnachokifanya ambaye tumeshakifuatilia, tushakijua toka jana usiku. Mmewaachia wenyewe watoto wenu. Sisi sio shida zetu. Hatujawaambia jana muachie watu wakate siri. Mmeachia wenyewe watu wamekata siri. Sasa hivi umekuwa kama mgono tu, kila samaki anapita. Mpaka kenge anapita. Wewe unajua mgono wewe?
na ujua
Yaani kuingia unaingia ila kutoka utoki.
mtego wa samaki.
Mtego wa samaki mgono. Sasa hivi umekuwa kama mgono. Sasa kila mtu atapita. Kila mtu atapita kwenye huo mgono.
Kwa hiyo Young Africans ataendelea kufungwa.
Kama mgono tu nimekwambia, kama hujui mgono basi puliza hivyo hivyo. Nimekwambia mgono wa kutegea samaki. Mzalamoni huko. Kila samaki atapita, uwe mdogo utapita, samaki mkubwa atapita. Tatubania sisi. Sibange tuachia sisi hayo yote ingewakuta. Lipeni hela ya jumba la dhahabu sasa. Lipeni hela ya jumba la dhahabu. Limejibu kule kwenye uwanja wa Airtel. Watoto wenu, lakini jana wamewakezeza jana mjalala.
Mnandi usije ukamaliza maneno Mnandi.
Alikamu anaongea kama kabisa kidonge cha Pilitoni. Kama mdogo. Haya matokeo yametuumiza sana. Kumbe unajua kuna kuumia eh? Kuna kuumia kumbe unajua eh? Haya wale wachambuzi wa mchongo wasikia kwa sababu nini jana? Wanakwambia ligi ngumu. Ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. I say, ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni.
Unasema?
Sisi tulisema kwamba wanafiki watajibiwa hapa hapa, Mwenyezi Mungu amfiche mnafiki kabla hajaondoka hapa, akiwa kwenye sakatul mauti atasema mabaya yake yote, hata moja aachi. Tayari washaanza kusema eti ligi ngumu, ligi ngumu kwa Dodoma. Mechi ile jana kulikuwa na ushindani. Mechi imepoa kabisa ya baridi ile, kama soda imekuwa kwenye friji. Ona na mbele mechi ngumu. Ile mechi sio ngumu, wamesababisha wenyewe kupotea kwa sababu ya malezi yao kwa mabaya. Sababu Diarra ndo anatembea na ilizi hapa. Alipotoka na ilizi yake, alipoingia Masalanga akamwambia hapa mtavuna karanga mzee na wasiwasi, mashamba yako mengi ya karanga. Kwa hiyo jana wamejivunia karanga jana. Baada ya zabibu jana watu wamevuna karanga. Karanga zimevunwa jana za kutosha tu. Kwa hiyo sasa hivi tumejiandaa na lipa namba, sasa tutalipa sana yani. Yaani tutachanga sana. Sababu najua kisa kwa mnyeto kazi atakuwa hana. Lakini sasa tutalipa sana hela. Kila mechi wakimweka benchi, unajua sasa tunachanga. Tunaanza na hii tunachanga, sawa, baada ya kwa hukumu jana, lakini bado tutaendelea kuchanga, sio hii tu. Yaani tutachanga kwa mnyeto mpaka mechi zote zinaisha zilobaki.
Lakini Mnandi kitokea mmepoteza mbele ya Mashujaa, mtasema nini?
Sisi leo hatufungwi, hebu tunza maneno yangu. Hatufungwi kinamna yoyote, tushajua kafara wanazozifanya. Labda ukitaka kafara ya kufanya tu, kiondoke kitu kizito ndo Mashujaa atapata hata sare. Kama wanaweza. Kama wanaweza hiyo kafara wanayofanya.
Hiyo kwa maana gani yani?
Nisikilize basi, kama wanaweza hiyo kafara wanayofanya, kama inawezekana, basi waombee lile gofu lianguke. Ndio Mashujaa apate hata sare. Lile gofu lao lianguke, wafanye kafara lianguke lile gofu. Wanakufanyia maandamano, likianguka linawezekana Mashujaa akapata sare. Lakini kama lile halina uwezo wa kuanguka, Mashujaa anakufa kinamna yoyote. Muongeni hela, msaidieni kinamna yoyote, na ikiwezekana wapeni wachezaji wakadake kule, mpelekeni Diarra, mpelekeni Mwamnyeto kule akawasaidie.
Eh bwana,
Wamchukue Diarra na Mwamnyeto wapeleke kule.
mimi nitakutafuta mara baada ya mchezo bwana.
Wewe nitafute, lakini tunza maneno yangu. Tunajua wametengeneza injury kati ya wachezaji wetu mmoja wapo aumie. Ikishindikana injury, basi mchezaji mmoja wa Simba leo apate red card. Sisi hivyo vitu tushavigundua, ndo tunapambana navyo. Sisi tushaamua ubaya ubwela season 2, sio kimasiala masiala. Sio kimasiala masiala, tupo kikazi zaidi.